Watu waliposikia habari hizo mbaya, sema mbaya, kwamba Mungu haendi na sisi, ataenda, ataachia malaika aende.
That God will not go with them. He will go. He released an angel to go with them.
Na sababu mojawapo Mungu alikataa kwenda na wana wa Israeli,
And one of the reasons God denied to go with them,
anasema ni kwa sababu wana shingo ngumu.
because these people were stiff-necked people.
Kwa hiyo Mungu akawaambia, kuliko niende na ninyi,
And God said, let me go with you than I should go with you.
kuliko niende na ninyi, ni heri niwape malaika.
Better I give you an angel.
Kwao ikawa ni habari mbaya, wakaomboleza.
To them, to the bad news. They mourned.
Baadaye Mungu akasema nitaenda nawe, tutarudi kusoma hapa.
Later on, God said, well, I'll go with you.
Lakini Mungu anamuita Musa mlimani kwenye sura ya 33.
But God is calling Moses up the mountain. In his thumb, in the Exodus 33, is going to the mountain 40 days, the first one.
Anaenda mlimani siku 40 za kwanza, usiku na mchana anafunga ili asikie kile Mungu anachomwelekeza.
Day and night is fasting in order to hear what God instructs him.
Jambo la ajabu sana.
This is very strange.
Wana wa Israeli wakamwambia Haruni,
The children of Israel told Aaron, Aaron, we don't know what has happened to Moses up the mountains.
Haruni, sisi hatujui kilichompata Musa huko.
The articles, they gave their earrings, their jewelry, they melted them.
Wakatoa mahereni walionayo, wakaviyeyusha, wakatengeneza ndama wa shaba, wakaanza kumwabudu ndama wa shaba.
They created a carved image. They started worshiping that bronze image.
Musa, Mungu akamwambia, angalia watu wako wameniasi, na kwa sababu wamenikosea sitaenda kati yao tena, nimewaacha.
And Moses, God told Moses, see your people, they have rebelled. Because they have rebelled against me, I won't go among them again. I've left them.
Na zaidi ya yote anamwambia Musa, naenda kuwaua wote
And above all, is telling Moses, I'm going to consume all of them.
na naenda kuanza kizazi na wewe.
And I'm going to begin a generation with you.
Sura ya 34 ndio Mungu anajitokeza katikati ya mlima Sinai
Chapter 34. And God showing himself amidst the Mount Sinai with Moses after all the wickedness,
akiwa na Musa. Baada ya uovu wote huo, anatangaza jina lake,
is announcing his name.
anasema Bwana, Bwana Mungu wa rehema,
He said, the Lord, the Lord, a God of mercy, is not quick to anger.
si mwepesi wa hasira. Watu wamemkasirisha Mungu, yani katika kiwango ambacho Mungu ana hasira nao.
People have angered God. The dimension God is very angry against them.
Halafu Mungu anatokea, anaanza kulitangaza jina lake katikati ya hasira kali, mahali ambapo anategemea atoe adhabu,
And God shows up. He begins to announce his name. Amidst a great anger, a place where he has to punish them.
anasema mimi ni Bwana mwingi wa huruma and gracious, long suffering God.
He says that I am the Lord, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, Mungu wangu.
My God, mimi nilitegemea ashuke na upanga,
I accept you come down with a sword, cut out their heads, wipe them out.
aondoe vichwa vyao, awafutilie mbali. Na hiki ndicho Musa alikuwa anakitafuta.
This is what Moses wanted to see.
Wakati Mungu anamwambia sitaenda na ninyi, takuonyesha hapo chini.
When God said, I won't go with you, I'll show you later.
Anamwambia Mungu, mimi siwezi kwenda na malaika.
He said, God, I can't go the angel.
Malaika hana huruma, malaika hana kusamehe, malaika anafanya unachomwelekeza.
Angel is not merciful. Has got no forgiving. He's only doing what you instruct him.
Lakini nikienda na wewe, hata juu ya hasira ulionayo,
But if I go with you, in the highest peak of your anger,
hujue kusikia katikati ya ghadhabu yako,
haven't you heard amidst your anger, remember your mercy.
kumbuka rehema. Maana yake ni nini?
What does it mean?
Katikati ya ghadhabu, katikati ya hasira, Mungu hukumbuka rehema.
Amidst your wrath, amidst your anger, God remember his mercies.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Kuna kiwango cha rehema za Mungu ambacho ni mamlaka alionayo.
There is a dimension of the mercy of God. That's the authority he has.
Mahali pa kuua anaahirisha.
A place to kill, he postpones.
Ndio maana Mungu akikutuma
That's when God sent you
kuwatangazia watu kifo, nenda mdogo mdogo.
to announce death to people. Go slow.
Mungu haui watu kama kuku wa kideri.
God does not kill people like chicken.
Moja ya eneo la kutambua rehema za Mungu
One of the areas to understand the tender mercies of God is to know that the greatness of God
ni kutambua ya kwamba ukubwa wa Mungu ni ukubwa wa mamlaka ya kimsamaha aliyobeba.
is the greatness of authority of forgiveness God has.
Na mimi naomba nikuambie neno moja, uongeze hapo ulipoandika.
Let me tell you one word. I do have written,
Hauwezi kuwa na mamlaka ya kiroho
you cannot have a spiritual authority if you cannot forgive other people.
kama huwezi kusamehe wengine. Yaani katikati ya kiwango cha juu cha hasira
That's amidst the highest level of your anger, you are the character of God.
unakuwa na sifa ya Mungu. Unakaribia kuondoa mtu kichwa.
You are almost killing someone.
Israeli hapa walikuwa wamemkasirisha Bwana.
The Israelites here have angered God.
Tena Bwana ameshamwambia Musa, naua wote, naanza kizazi na wewe.
And the Lord told Moses, I kill all of them. I begin a new season with you.
Huwezi kutana na mtu mwenye mamlaka ya kiroho
You can't meet a person with the authority of spirit
kama hajakomaa katika kusamehe.
if he's not matured in forgiving.
Hayupo.
No one.
Watu wengi shetani anawaonea
Many people, Satan oppresses them
na mmeshindwa kuziona rehema za Mungu, mamlaka ya Mungu, uvalishwe manyota ya mbinguni,
and they fail to see the mercies of God, the authority of God to have the spiritual ranks, because you failed.
kwa sababu umeshindwa kuwa na sifa ya kimamlaka
You have failed to have the character of authority, and that is forgiveness.
ambayo ni msamaha. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya rehema na mamlaka.
There's a very great relationship between the tender mercies of God and authority.
Punga mkono kama umedaka.
Where if you understand this,
Yaani ukitaka kuyachapa mapepo viboko
if you want to flog demons
ukapewa manyota ya mbinguni, mienge ya kiroho,
and you are given a heavenly ranks, the torches of the spirit,
yaani unatembea kama jitu la mbinguni hapa duniani,
you walk like
ni ya watu wenye uwezo wa kusamehe.
of people who can forgive.
Kinachomfanya Mungu jitu la kimamlaka.
What makes God the man of authority?
Daudi akasema we ni wa rehema, ni wa msamaha, ili uogopwe.
They said, you are merciful, you are forgiving in order to be afraid.
Sio kwa sababu ya silaha, sio kwa sababu ya nguvu.
Not because of the weapons, not because of power.
Wewe ni wa rehema ili uogopwe.
You are full of mercy so as to be afraid.
Na niongee na mtu ambaye mapepo yanamsumbua,
I want to talk to a person who is tormented by demons.
mizimu inamsumbua, anakemea inamrudishia, anavunja inamtesa.
Ancestral spirits torment you. It's rebuking, they come back. They break, it oppresses them.
Angalia, kuna uhusiano mkubwa kati ya mamlaka na rehema.
See, there's a great relationship between authority and the mercies.
Ukishindwa kutembea kwenye rehema,
If you fail to walk in mercies,
hasa kwenye eneo la kuwasamehe watu,
especially in the area of forgiving other people,
hasa wale wanaokukwaza sana, yani kimekukaza mpaka kikakaa hapa kama kandoano.
especially those who offend you most, that means that someone offended you to the top of your neck.
Hiki kilichokukaa hapa ndio kinazuia usiseme shetani toka.
That in your thought is stopping you from saying, I cast you out, the demon.
Umenielewa?
Do you understand?
Yaani kile ambacho kinakaaga hapa, hiyo ni tafsiri ya kwamba mamlaka yako yamenigwa,
That is on your throat. That means that your authority is robbed.
uwezo ulionao umezuiwa.
Your capability is stopped.
Majitu ya imani yanayotaka kutembea kwenye mamlaka yamejaa msamaha,
The giants of faith who wants to walk in authority, they are full of forgiveness.
kwa sababu ni moja ya siri ya sifa ya Mungu.
Because he won the secret of the characteristic of God.
Amekasirika kwa kiwango cha juu, katikati ya ghadhabu anakumbuka rehema.
He has his anger, is angry. Amidst the wrath, he remembers the mercy.
Hivyo wewe katikati ya ghadhabu unakumbukaga nini?
Amidst your wrath, what do you remember?
Punga mkono, usiniangalie kama unioni.
Wave to me.
Na kuuliza katikati ya ghadhabu unakumbukaga nini?
I'm asking you, amidst your wrath, what do you remember?
Unasema liangalie kichwa lake.
He said, look at his head.
Yaani ndo katikati ya ghadhabu hiyo.
This amidst the wrath,
Liangalie lilivyo lifupi.
look at the way they shot his.
Yaani unakumbuka kumkosoa mtu.
You remember to criticize somebody.
Liangalie.
Look at him.
Ndio maana una mamlaka ya kiroho.
This will lack spiritual authority.
Yaani ukitaka uyachape haya mapepo, ukiniona hapa nitaka nikwambie neno.
If you want to flog the demons, when you see me here, I won't tell you a word.
Mungu alinifundisha siri, na moja ya siri ya wenye mamlaka ni rehema wanazotembea nazo, uwezo wa kusamehe.
God taught me a secret. And one of the secrets of people of the authority is the mercies that they are working with, the power to forgive.
Na watu wengi hawajui, unaposamehe hata adui, una activate mamlaka ya Mungu kufanya kazi kwenye maisha yake.
And many people don't know, when you forgive even the enemy, you activate the divine authority to work in your life.
Anasema mnapowasamehe watu makosa yao, mnawapalia makaa ya moto.
He says, when you forgive people their transgressions, you prepare a coal of fire.
Nataka ujue kuna uhusiano mkubwa kati ya rehema na mamlaka.
I want you to know there is a great relationship between the masses and authority.
Yaani katikati ya rehema, katikati ya hasira, katikati ya ghadhabu, yaani Mungu amekukasirikia wewe, anataka akupasue vipande vipande,
That means, amidst the anger, amidst the wrath, God is much angry against you. He wants to break in pieces.
alafu anakumbuka rehema.
He remembers his mercies.
Nani anataka kuwa na mamlaka ya kiroho hapa?
Who wants to have a spiritual authority here?
Mimi nimeshakupa siri.
I've given you a secret.
Huwezi kuwa na mamlaka ya kiroho mpaka una uwezo wa kusamehe.
You cannot have spiritual authority unless you can forgive.
Wako watu wanatamani washinde mapepo.
Some people want to overcome the demons.
Ukoo mzima hakuna aliyeolewa.
No one is married in the whole clan.
Wewe unafikiri utashinda kwa nguvu zako?
Do you think you can overcome by your power?
Ukoo mzima hakuna mtumishi.
The whole clan, no one is a minister in the clan.
Unafikiri utashinda kawaida?
Can you overcome just like that?
Lazima utofautiane nao.
You must be different from them.
Waachilie wanaowakosea, ili Mungu akupe nyota za mbinguni, akupe magwanda ya kiroho, akupe mamlaka.
Release those who transgress against you. For God to give you spiritual ranks, to give you spiritual uniforms, to give you authority.
Uwe na sauti ya kuiambia mapepo, uwe na sauti ya kuangalia majini.
You got the voice to speak the demons, the voice to tell the demons.
Watumishi wengi shetani amewanyang'anya mamlaka zao
Satan taking authority of many ministers after they were Injured by other people.
baada ya kujeruhiwa na watu. Muulize Daudi atakwambia.
Ask David will tell you.
Siku moja alipata nafasi ya kumuua Sauli.
One day God chance to kill Saul.
Alimuua, akaahirisha.
Did he kill him? No, he postponed.
Alichofanya akakata upinde wake.
He did. He cut a part of the garment and was up the mountain.
Halafu akaenda kukaa pembeni. Akasema, baba yangu Daudi, Sauli, mi mwanao, niko huku baba.
He said, my father Saul, I am your son. I'm your son.
Sauli alipoona akalia machozi.
And when Saul saw, he cried in tears.
Akasema, mwanangu Daudi, ni wewe kweli?
He said, my son David, are you the one?
Leo nimejua wewe ni mwenye haki kuliko mimi, na una haki ya kupewa ufalme katikati ya Israeli.
Truly there no, you are for than me. And you have raised to be given the kingship in Israel.
Mungu hatakupa mamlaka mpaka umekomaa kwenye eneo la msamaha.
God won't give you authority until you are matured in the area of forgiveness.
Katikati ya ghadhabu anakumbuka rehema,
Amidst his wrath, he remembers his mercy.
aje kukumbuka baadaye.
Does not remember later. The Bible says, amidst wrath.
Unajua kuna watu wengine mnakumbuka kusamehe baadaye baada ya kutukana.
Some remember to forgive later after insult someone.
Mnakumbuka kusamehe baadaye
You remember to forgive later after you retaliate.
baada ya kurudishia. Unasema hata hivyo na mimi nimemkomesha.
Say, even though I've dealt with him, but let's forgive each other.
Lakini tusameane. Wewe umenifanyia na wewe.
But you did to me like this.
Wewe basi tusameane kila mtu.
Maybe now forgive each other.
Umekuta mna sort out conflict, hata kila mtu bana ameumia, hata mimi nimeumia kama na wewe ulivyoumia, wote tumeumizana, kwa hiyo wote tusameane.
You are solving an issue. You're saying everyone is at each other, so let's forgive each other.
Mungu, maandiko yanasema ni mwenye rehema, na katikati ya ghadhabu.
The Bible says God is full of mercy and amidst his wrath,
Hebu paza sauti, sema katikati ya ghadhabu.
katikati ya ghadhabu, God remembers his tender mercies.
Mungu hukumbuka rehema. Wewe katikati ya ghadhabu unakumbukaga nini?
Amidst your wrath, what do you remember?
Yona akaenda Ninawi anatangaza mtakufa.
Jonah went to Nineveh announcing we're going to die.
Hajajua ya kwamba mamlaka ya Mungu sio kuua.
Did not know the highest authority of God is not to kill.
Tena Mungu afurahi kifo cha mwenye dhambi.
And God is not pleased with the death of a sinner.
Yona akaenda Ninawi, ana hasira, anatangaza mtaangamia.
Jonah went to Nineveh, full of angry, announcing, you shall be consumed.
Nabii wa majira
The prophecy of time.
anafikiri Mungu ni babu yake.
He think God is his grandfather.
Mungu akamuonyesha mimi ni Mungu na zaidi yangu hakuna mwingine.
God showed him, I am God, and above me there is none.
Katikati ya ghadhabu huwa anakumbuka rehema, na hicho ndio kiwango cha mamlaka nilionayo.
Amidst his wrath, I remember mercy. And that is the highest level of my authority.
Yamkini uko hapa, Mungu amekununia na unahisi kama kuna shida mahali.
But adventure you are here, God has frowned against you, and you feel there's a problem somewhere.
Naomba nikwambie neno moja, katikati ya ghadhabu Bwana anaenda kumbuka rehema na maisha yako yanaenda kubadilika.
Let me tell you one word. Amidst his wrath, God going to remember his mercy, and your life will be changed.
Mashanda robo saka ya ndarabasa.
Setebasi.